Wanawake na watoto, madhara ya ukatili wanawake na watoto yanaweza kuharibu katika maisha yao, kiafya pia kimwili, kifikra hata kiroho. Tokomeza ukatili wanawake na watoto. Watoto huathirika pale wanapoyaona matendo ya kikatili dhidi yao na wamama, watakuwa hawafanyi masomo yao shuleni. Tokomeza ukatili wanawake na watoto, na zifuatazo ndiyo njia za kutokomeza mauaji, ukatili wanawake na watoto. Paza sauti kwa watu uonapo ukatili, tokomeza ukatili wanawake na watoto. Kemea unyanyasaji, haki pia mfumo dume, tushikamane na hao wanawake na watoto, tuunge juhudi zao ambazo wanazifanya, tokomeza ukatili wanawake na watoto. Tamati tumefikia, mengi tumeshaeleza, twawashukuru wageni kuja kwenu hapa kwetu, twawakaribisha.
Tunaweza tukarekebisha baada ya ile miaka 2 kama mtoto atapata vyakula mchanganyiko. Kwa hiyo ndugu zangu, udumavu ni kitu cha hatari kama hatutaweza kupata zile taratibu sahihi za ulishaji kwa mtoto chini ya umri wa miaka 2. Sasa tuone, je, ni visababu vigani vinapelekea mtoto mpaka anadumaa? Sababu mojawapo tunasema ni lishe duni kabla mama hajabeba ujauzito, kipindi cha ujauzito, lakini na baada ya kujifungua. Mwanamke kiutaratibu anatakiwa kabla hajajifungua awe amejiandaa, amekula vizuri, amepata vidonge vile vya kuongeza wingi wa damu, amepata vidonge vya folic acid, ili atakapobeba ujauzito mtoto au kile kiumbe kwa ile miezi ya mwanzo viungo vyake vyote viweze kuundwa kama inavyotakiwa. Lakini kwa sisi wa Afrika au Watanzania wengi hatufanyi hivyo. Ni wakina mama wangapi hapa anaenda hospitali kupima hali yake kwa namna tofauti tofauti, labda hali ya lishe, sijui wingi wa damu na vitu vingine, kabla hajabeba ujauzito? Tupo? Kuna ambao wanafanya hivyo. Kwa hiyo ile ni shida. Kwa hiyo shida inaanzia kabla mama hajabeba nini? Ujauzito. Lakini kipindi cha ujauzito pia tunashauri mama mara baada ya kujua tu ni mjamzito afike kliniki kwa ajili ya kupata zile huduma za awali, kwa ajili ya kupata vile vitu vya msingi kama madini chuma, sijui folic acid, dawa za kujikinga na minyoo na vitu vingine kulingana na taratibu za afya. Lakini wakina mama wengi hatufiki. Mama akiwa mjamzito atajificha mpaka tumbo lionekane ndipo afike kliniki. Kwa hiyo pale tunamkosea nani? Yule kiumbe ambaye yupo wapi? Tumboni. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunafanya ukatili kwa yule mtoto ambaye yeye hajielewi. Je, wazazi wa huku kuna ambaye anaenda kliniki kabla ya ile miezi 3 ya mwanzo baada tu ya kubeba ujauzito? Wengi hatufanyi hivyo. Lakini hufanyi hivyo, wewe unajificha, ila anayeathirika ni nani? Ni mtoto. Na mtoto tunasema viungo vyake vyote vinatengenezwa ile miezi 3 ya mwanzo. Kwa hiyo kuna vitu vingine kama hii folic acid tunaosema au madini chuma yanasaidia kutengeneza ubongo wa mtoto, sijui mfumo wa fahamu wa mtoto, ule uti wa mgongo wa mtoto. Kwa hiyo kama mama hajapata, ni uwezekano mkubwa atakuja kujifungua mtoto aidha ana kichwa kikubwa au ana mgongo wazi au ana shida mdomo sungura au tumbo halijafunga na matatizo mengine mengi. Kumbe changamoto tu angewahi kliniki akapata vile vidonge, mtoto asingepata hayo matatizo ya aina hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, muda mwingine tunaweza tukafanya ukatili kwa sisi pasipo kujijua. Kwa hiyo tujitahidi, mama, mara ujuapo au uisipo una ujauzito, uwahi kliniki kwa ajili ya kupata zile huduma za msingi. Lakini pia mama mjamzito anashauriwa kipindi cha ujauzito ale mara ngapi? Jamani, mama mjamzito anashauriwa ale milo mingapi kwa siku? 5. Lakini wakina mama tupo hapa, ni nani ambaye kipindi cha ujauzito alikuwa anaweza kutimiza kula milo 5 ili mtoto apate virutubishi vya kutosha, lakini na mama afya yake ifanyaje? Imarike. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunapata hizi elimu kwa wataalamu lakini hatuvifanyii kazi. Shida anaipata nani? Mtoto. Mtoto anapata utapiamlo toka akiwa wapi? Tumboni. Kwa hiyo hiyo ni shida. Lakini kipindi cha ujauzito pia hao wakina baba kuna ambao wanawapiga wakina mama, wanawafanyia manyanyaso mbalimbali. Kipindi cha ujauzito vile vichocheo vya mama vinabadilika. Kwa hiyo mama mwingine muda mwingine anaweza akawa tu na kiburi, muda mwingine anaweza akawa tu analia ovyo ovyo, muda mwingine anaweza akawa ni mfifu, muda mwingine anaweza akawa hapendi vyakula fulani fulani. Lakini kwa kuwa baba haelewi na hana elimu, anaweza akamfanyia mama huyu ukatili kwa kutokumpa vile vitu ambavyo mama anataka kwa kile kipindi cha nini? Cha ujauzito. Kwa hiyo ndugu zangu wanaume pia mjitahidi katika kile kipindi cha ujauzito muongozane na mama kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili mpate elimu kwa pamoja, uweze kumhudumia huyu mama kama inavyotakiwa, lengo ikiwa ni kumsaidia huyu mtoto aliyoko tumboni aumbike vizuri. Sawa jamani? Kitu kingine tunasema mama anayenyonyesha kile kipindi cha unyonyeshaji, hasa ile miezi 6 ya mwanzo, apate milo mingapi? 5. Je, wakina mama wa huku tunaweza kufanya hivyo? Kwa sababu usipopata milo 5 huwezi kuzalisha maziwa yanayomtosheleza kumnyonyesha mtoto. Lakini pia kipindi cha kunyonyesha mama anatakiwa apunguziwe majukumu ili apate muda wa kupumzika na kula vizuri maziwa ya zalisho yanayotosheleza. Lakini je, jamii ya huku tunaweza kuwapunguzia hawa wakina mama hayo vitu mbalimbali wanavyofanya au wanavyotekeleza manyumbani? Unakuta mama amejifungua ndani ya mwezi mmoja yupo shambani, atapata muda wa kuandaa hiyo milo 5 kwa siku ili ale mtoto apate maziwa ya kutosha? Je, atapata muda wa kukaa amnyonyeshe mtoto zile idadi ya milo anayotakiwa kunyonyeshwa mtoto? Kwa sababu mtoto chini ya miezi 6 tunasema angalau kwa siku apate milo mingapi ya maziwa? Milo 10 na kuendelea. Je, ukiwa shambani unaweza ukatulia ukakaa ukamnyonyesha mtoto mara hizo 10 na zaidi? Kwa hiyo familia au wanakaya wanatakiwa wampunguzie huyu mama majukumu. Kama hatujafanya hivyo, tujue kabisa tumemkatili nani? Mtoto, kwa sababu mtoto hataweza kupata maziwa ya kufanyaje? Ya kutosheleza, na baada yake atapata utapiamlo. Lakini pia tunasisitiza mtoto chini ya miezi 6 anyonye bila kupewa kitu chochote. Je, huku Katenge tunafanya hivyo? Watoto wetu wananyonyeshwa bila kupewa kitu chochote kwa ile miezi 6 ya mwanzo? Haiwezekani, haifanyiki hivyo. Kwa hiyo ukiona haumnyonyeshi mtoto wako kwa miezi 6, jua kwamba mtoto umemfanyia nini? Ukatili. Sawa ndugu zangu, kwa sababu mtoto hana msemaji, yule ni mdogo, haelewi. Kwa hiyo anayetakiwa kutekeleza vile ni mzazi, lakini sio mama peke yake, ni kwa kushirikiana na nani? Na wanafamilia waliopo pale nyumbani, kwa kumsaidia.